Tangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti, na moja kwa moja naanza na gwiji la habari, Habari Leo. Hiyo ni kauli mbiu yake. 6 waokotwa mtoni ndani ya viroba. Watu hao wameokotwa miili yao, yani hao watu wameokotwa wakiwa ni wafu. Ukurasa wa pili, isome habari hiyo. Habari nyingine nasema wanazuoni waunga mkono mihula miwili, pia ukurasa wa pili. Naye Ndalichako ataja changamoto za elimu bure. Hii ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako. Zanzibar Leo lenyewe linasema nchi inahitaji wataalamu wa gesi, mafuta. Hiyo ni kauli yake Dr. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anasema wataalamu ndio tegemeo la Zanzibar. Haya, viongozi wa kitaifa, kimataifa kuhudhuria sherehe za uhuru. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe linaandika habari kubwa kuhusiana na utendaji. Wakuu wa mikoa watano wanaong'ara, ndio linavyoandika. Lakini kuna picha hapo inaonekana wa machinga wakiwa wamerejea kwa wingi katika mtaa wa Kongo, Dar es Salaam, baada ya Rais John Magufuli kuagiza wasibugudhiwe wala kuhamishwa hadi pale watakapotengewa maeneo mazuri. Haya, machinga sasa warejea kila kona, ndio linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika UVCCM inasema Magufuli mpigania wanyonge. Ni baada ya kutoa tamko la kupiga marufuku wa machinga kubugudhiwa, waendesha pikipiki nao wamtaka waruhusu kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Haya, pichani anaonekana mkuu wa majeshi ya ulinzi General Davis Mwamunyange, kushoto akimvisha cheo cha meja jenerali mkuu wa jeshi la kujenga taifa Brigadia Jenerali Michael Isamuhyo. Hafla hiyo ilifanyika makao makuu ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa faida ya watazamaji wetu, kuna wananchi hawafahamu kwa nini JKT huwa wanavaa uniform za JWTZ. Ni kwamba hiyo ni division tu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika JPM awavuruga mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wamachinga sasa wawapanda vichwani, bodaboda nao waibuka. Haya, mali za taasisi za umma hatarini kunadiwa na mamlaka ya mapato Tanzania. Zimo pia Airtel, Zantel, Bakhresa, Fastjet na benki ya Baroda. Habari nyingine nasema mtoto amuua baba yake kwa rungu, ukurasa wa 6 habari hiyo inasomeka. Rai nguvu ya hoja naandika uchaguzi Chadema ni vita kali, ukurasa wa pili habari hiyo inasomeka. Kuna habari picha, anaonekana mchungaji Msigwa, anaonekana Freeman Mbowe, Patrick Ole Sosopi. Haya, habari nyingine inaandika sherehe kuhusiana na sherehe za uhuru, JPM kukagua gwaride kijeshi, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Uhuru ukweli daima. Baada ya kususia mkono wa rais, Maalim Seif aja na kituko kingine, ukurasa wa 4 huo inaandika, ndio inasomeka habari hiyo. Lakini kuna habari kubwa pale, kubwa si kwa uzito, lakini inasema watorosha makontena sasa waanza kufilisiwa, magorofa ya kifahari viwanja kupigwa mnada. Fikra ya kinifu Mtanzania, machinga noma, ndivyo ninavyoandika gazeti la Mtanzania. Wafunga mitaa mikoani, maduka ya hamia barabarani. Kwa habari picha hapa inaonekana inaonyesha wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga wakiwa wamefurika mtaa wa Kongo, Dar es Salaam jana, baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa agizo la kutaka wasibugudhiwe juzi hiyo. Haya, msajili hazina ang'olewa. Daily News lenye limekuja na habari ya kipekee kabisa. Inaandika mengine yaibuka kuhusiana na sakata la kiwanda cha saruji cha Dangote kusimamisha uzalishaji. Mwakilishi wake mkazi hapa nchini wa bilionea wa Dangote nchini Esther Baruti amesema kuwa kuna hujuma ya wanasiasa na wafanyabiashara kuhusiana na sakata hilo, kwamba kuna mkono wao. Pata nakala ya gazeti lako ila Daily News. Bernard Lugongo ameandika hiyo, uisome kwa ndani.
Pichani Rais John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam jana. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Tanzania Malawi kukutana, lakini lengo ni kuimarisha uhusiano mzuri baina ya nchi mbili hizo. Haya, Tanzania yakumbwa na hofu ya kukumbwa na uhaba wa nyama nyekundu na nyeupe, hali kadhalika maziwa katika kipindi cha miaka 15 ijayo. Sababu gani zimeandikwa hapo na ripota wa gazeti hilo. Michezo linaandika habari kubwa kabisa, imepewa uzito wa juu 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 kabisa. Sanya afutwa katika orodha ya waamuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Habari nyingine inasema Fazal atoa taji la 4 ikiwa ni rekodi katika michuano ya magari ya mlima Uluguru ya Morogoro. Haya, pichani ni picha maridadi kabisa ikimwonyesha kijana wa shule ya msingi ya Minazini Raymond akipiga mpira kurejesha kwa adui wakati wa bonanza la wiki la mchezo wa cricket katika viwanja vya shule ya msingi Muhimbili hivi karibuni. Mohamed Mambo kama kawaida anakongoli picha maridadi za michezo. Mtanzania mwamuzi Yanga Simba atupiwa virago, Coastal Union kucheza bila mashabiki. Ni baada ya kufanya matukio yasiyokuwa yakiwa na michezo katika moja ya michezo yao ya mzunguko uliokwisha. Haya, kibonzo hapa. Jamaa wana mazungumzo. Huyu wa kwanza anamuuliza mwenzake, nasikia una kesi ya kukutwa na gongo. Jamaa anamjibu, nitafutie mwalimu wa mafunzo ya kuruka. Jamaa anauliza tena, wa nini tena? Jamaa anajibu, nataka niruke kesi. Haya. Uhuru, Simba yatema mapro wawili. Haya, Diamond Zari wavurugana, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Uhuru. Uhuru Sports, saleni mshike mshike. Rai Sport lenyewe linaandika kamati za ufundi zinalimaliza. Haya, kamati za ufundi, leo neno ufundi limewekewa zile alama. Haya. England ni kaa la moto kwa Southgate. Haya, ni kocha mtarajiwa huyo wa timu hiyo ya Three Lions. Tanzania Daima, Simba washusha mashine mpya inatoka Ghana, Bukungu Ndusha watemwa. Sanya Mpenzu wakatwa VPL, Lwandamina kukipima kikosi Jumamosi. Majira linaandika Sanya ashushiwa rungu, Derek Chisora alianzisha. Huyu ni bondia mpenda vurugu Derek Chisora huyu aliamua kulianzisha na kusababisha kuvunjika kwa mkutano na waandishi wa habari baada ya kumrushia kiti mpinzani wake Dillian Whyte. Watu wanajua kutengeneza habari bwana. Haya. Simba Mo Dewji 50-50, wazee waunga mkono mkutano Jumapili. Lwandamina aomba mechi kupima silaha. Zanzibar Leo. Ligi kuu ya Zanzibar yazidi kunoga pale juu. Boko anakuambia Azam itatisha mzunguko ujao. A baseball wafuata ubingwa Dar es Salaam. Habari Leo. Lwandamina hesabu kali. Kiungo Mgana aja na mkwara Simba. Ukata waimaliza AFC. Hii kuna habari picha hapa, lakini kilichonifurahisha ni jina la mchezaji hapa. Sikia. Mchezaji Al Sadd wa Qatar, wa timu ya Al Sadd ya Qatar, Xavi Hernandez, mnamkumbuka yule wa Barcelona yule, akiwania mpira na mchezaji wa huyu sasa Al Rayyan anaitwa Rodrigo Tabata. Rodrigo Tabata katika mechi ya ligi ya Qatar kwenye uwanja wa Jassim bin Hamad mjini Doha. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni Rodrigo Tabata huyo bwana. Haya. Sport I say, hey, I say Omog hataki mchezo. Simba sasa ni tizi, machozi, jasho. Hii Yanga ikae mbali. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Sport Starehe. Kurasa mwisho wa gazeti hilo, kufuru. Wachina wamefanya kufuru kwa Alex Sanchez wakitaka kumpa paundi 400,000 kwa wiki. Sasa mchezaji huyo anatumia hilo kama ngao kwa Arsenal ili muongezee mshahara ama la asepe zake. Perez aibeba Arsenal ni katika ligi ya mabingwa wa Ulaya. Bingwa lenye linasemaje? Bingwa linaandika wakati kule tizi la Simba jasho na damu, huku Yanga sasa ni shida jamani. Ndivyo wanavyoandika magazeti. Angalia staili za mazoezi za mtazamaji. Haya, kuna habari inasema huyu Zulu ni pasi master, si ndio yule mkata umeme huyu? Sijui, nafikiri nadhani. Haya, burudani. Burudani linatuburudishaje? Azamu yaipiga bao Yanga Kwa mazoezi haya. Haya, Simba Yanga hapa kaliki. Ndivyo magazeti ya burudani yanavyoendelea kutuburudisha kwa kweli. Twende kurasa mwisho wa gazeti hili. Mtanitambua. Nani huyo? Mshambuliaji wa Manchester City Sergio Aguero Kun amesema kitendo cha kufungiwa kimempa hasira na atajifua kwa nguvu ili akirudi aendeleze wimbi la kucheka na nyavu. Haya, habari nyingine nasema Arda Turan ni kicheko tu. Ni mchezaji Arda Turan wa Barcelona juzi aliibuka shujaa baada ya kupiga hat-trick katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Spoti leo, kocha Yanga azuia Twile kuondolewa Chirwa yamemkuta. Lakini habari kubwa kabisa, Simba yashusha Mido Mgana, hatua da Mkude anasubiri, ni maarufu kama Lampard wa Ghana, huku mkata umeme huku Lampard wa Ghana. Hayo ni mambo ya Simba na Yanga. Kurasa mwisho wa gazeti hili, du cheki picha hiyo. Hiyo sio Showdown Qatar, ni mambo ya mpira wa miguu hayo. Haya, Dau Mansiri lampagawisha Gabriel Jesus. Lavezzi awafunika Messi Ronaldo kwa mkwanja. Ozil awakaribia Ronaldo Messi Ulaya. Mtazamaji wa Channel 10,